Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana asifiwe. Afrika ya Mashariki yetu, amani kwanza. Afrika ya Mashariki yetu, amani kwanza. Mgeni rasmi, mwenyekiti wa kamati ya amani na Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania, Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum, Jaji, Spika wa Bunge la Kitaifa mstaafu mama yetu, Mheshimiwa Mkuu Shekhe wetu mbora wa taifa la Burundi, Fadilatu Sheikh Masud, wadhamini wa jumuiya hii, viongozi mbalimbali wa madhehebu yote, mkuu wa wilaya aliyopo hapa, pasi na kumsahau itifaki ikizingatiwa. Kwa heshima na taadhima, muniruhusu kwa unyenyekevu sana nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni hakika Tanzania wana Watanzania mumepata tunu kubwa mno kumpata kiongozi ambaye kwamba hana mapenzi tu, bali ana mapenzi mengi na huruma nyingi kwa Watanzania. Pili, nichukue fursa hii kwa niaba ya viongozi wa kidini wa kiimani zote wa taifa la Kenya kushikana mikono na ndugu zetu waumini wote wa Tanzania na wa Afrika Mashariki kusimama thabiti na mila na desturi na tamaduni zetu kama wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Muniwie radhi kwa matamshi yatakayofuata kama itakuwa yatawakwaza, lakini usago na ushoga hauna nafasi katika tamaduni na desturi zetu kama wana wa Afrika ya Mashariki. Maandiko yako wazi ya dini zote. Qur'ani 7 aya 80 imezungumzia katazo hilo. Qur'ani 29 aya 28 imezungumzia katazo hilo. Na si maandiko tu ya dini zetu, hata akili ya kibinadamu pia nayo vile vile inakataa mapenzi ya jinsia moja. Wanafizikia wana kanuni yao, wanasema kizungu, when you take a negative pole, you connect it with a negative pole, it repels. But if you take a positive pole and connect it with a negative pole, it attracts. Na katika uhalisia wetu wa kibinadamu, hakuna siku kufuli ikafungua kufuli mwenziwe. Ni ada ya funguo kufungua kufuli. Hivyo basi, nichukue fursa hii adhimu sana nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaongoza vyema na kidete na kulinda tamaduni, desturi na kanuni zetu kama wana wa Afrika Mashariki. Pia nimpongeze rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni jana tu amerudia tena aliyoyarudia siku za mbele ya kwamba Haiwezekani sisi kama Wakenya kukubali mapenzi na ndoa ya jinsia moja. Vile vile muniruhusu nimpongeze mzee wetu Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni, pia naye kutuongoza vyema sisi kama wana wa Afrika Mashariki kwa kuisimamia kikweli kweli kanuni, desturi na tamaduni zetu za wana wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mwisho kabisa nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya amani na Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania Daktari Alhad Musa Salum na viongozi wenzake wanaoshirikiana katika jumuiya ya maridhiano hii. Niwaambie ya kwamba nyinyi muna tunu kubwa mno. Hii ni zawadi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhana amewatunuku. Jukumu lenu ni rahisi sana, kuzidi kushikamana, kuzidi kushirikiana, kuzidi kuheshimiana kwa madhehebu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiimani. Mwenyezi Mungu namuomba kwa unyenyekevu kwa Ijumaa ya leo ambariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, aibariki Kenya, aibariki Uganda, aibariki Burundi, aibariki Rwanda, aibariki Afrika Mashariki kwa ujumla, aibariki Afrika na aubariki ulimwengu. Asanteni sana.